Si kweli tunawashawishi watu wasilipe na kuvunja sheria. Hiyo hatuthubutu na mwongozi mie si thubutu. Tulowaambia kama tulivyosema pale, tusubirini mpaka serikali ituambie ipo uko muwafaka au hakuna muwafaka. Ikiwa hakuna muwafaka, basi kila mtajiri atafanya anavyoweza kufanya, na sisi sote katika bodi ni tunawaajiri watu.
Na mabadiliko haya ya mishahara yametokana na bodi ya kima cha chini cha mishahara, na bodi ya mishahara ya kima cha chini inaundwa na utatu, wamo shirikisho la vyama vya wafanyakazi, jumuiya ya waajiri, kamisheni ya kazi, nasikia pia wamo na tume ya utumishi serikalini. Katika huu utatu, ninyi kama ZATU mnawakilishwa na jumuiya gani ambayo ilishiriki katika kikao kilichokuja na haya mapendekezo? Kutokana na madai yenu kwamba hamjashirikishwa, nataka tufahamu hiyo jumuiya inayowawakilisha imechukua labda hatua gani na kwa sababu gani haikuwashirikisha?
Hakika kushirikishwa kuna njia mbalimbali. Unashirikishwa kwa kweli, sisi ni memba ZATI wa ZATI ni memba wa ZANEMA, na ZANEMA wamo katika hiyo tatu. Lakini sasa sisi tangu Agosti wa mwaka jana, hayo maelekezo ya mishahara yalipotolewa, tukastuka, tukenda kwa wizara na ZANEMA, tukakubaliana tutafanya kamati. Sisi ZATI kwa binafsi, sio ZATI ni part ya ZANEMA, tutashirikishwa kuzitizama terms of reference. Sisi tukasema tutafuta researcher, tutatafuta pesa kutafuta researcher. Mwisho wake ILO wakamtoa researcher. Baada hapo kupatikana researcher, sisi as ZATI na ILO inakubalika associations with consultants, sio hizo tatu. Hizo tatu kweli kwa sheria, lakini ni wajibu vile vile association zishirikishwe, ziulizwe. Na tulikubaliana sisi in September, mpaka mimi binafsi April nimekwenda katika wizara ya nini ya labor kuyazungumza hayo. Mpaka hapo tulikubalika ni tushauriwe. Baada hapo nasikitika tukawa hatushauriwi tena. Kwa hivyo yamekuja.